Klabu ya Kahawa Wendani na ile ya Sky Queens ndio mabingwa wa mashindano ya volleyball ya Highrise ambayo yalifika tamati hii leo eneo la Highrise jijini Nairobi. Kahawa Wendani waliwanyuka Highrise seti tatu za 25-20, 25 na 28 kushamiri upande wa wanaume. Katika pambano la wanawake, Sky Queens walicharaza Highrise seti tatu za 25-20 na 25. Mabingwa wa wanaume na wanawake walituzwa kombe la shilingi 50,000 na 30 mtawaliwa.
This one is more organized. It has more prizes to be won. More teams have come to showcase their talents, and we are happy as a team.
We are encouraging people to come up. Sports is something that brings in inclusivity, it's something that brings in cohesion. So when we see other people coming in, it's to show that we're not limited to a certain, like a people, we're certain people. Sports brings cohesion, so everyone is welcome, and volleyball is for all. Let's have fun. Yes.
It's been exciting. We've grown every year. As you can see, the number of teams, they are growing. Like when we started, we used to have only around 3 ladies teams, but now we have 12. For men, we used to have around 15. Now we closed it at 28, the registration and the timelines, and we believe we are going far. As a Highrise community, we are looking at setting up a volleyball academy for the upcoming.
Bila shaka kutokana na mechi hiyo katika uwanja wa Highrise ambapo volleyball ilirindimwa kwelikweli, sina la ziada ila kutamatisha taarifa hizi za KTN leo wikendi hii ikiwa ni Jumapili. Nikutakie wiki njema kuanzia hapo kesho siku ya Jumatatu, wiki yenye baraka na fanaka. Mimi naitwa Suleiman Yeri, kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mwenzangu amekuwa Meresha Owiti, usiku mwanana.